This is a BMTV.
Sasa kama tunavyosema mara zote ambapo serikali ikiwa na jambo la kuambia umma, katika tamko lile tulionya baadhi ya magazeti na pia tulitoa onyo kwa jumla kwa vyombo vya habari juu ya umuhimu wa sisi kama wanataaluma kutekeleza ile misingi ya kitaaluma. Sasa tangu tutoe onyo lile, wapo ambao wametekeleza, lakini bado kumekuwa na changamoto kubwa katika kufuata maadili ya taaluma ya habari. Sasa leo baada ya kuonya na kulea sana, serikali imechukua hatua kali dhidi ya gazeti mojawapo ambalo nitaeleza mifano ya namna ambavyo limeamua kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari badala ya kufanya uandishi wa habari. Sasa serikali kuanzia leo tarehe ngapi leo? 19 imefungia gazeti la Mwanahalisi, gazeti la kila wiki la Mwanahalisi linafungiwa kwa kipindi cha miezi 24 ambao ni sawasawa na miaka miwili kutoka leo, kwa sababu ambazo nitazitaja. Lakini kwa ujumla gazeti hili tumelivumilia sana, tumetumia muda mwingi sana sisi kama wanataaluma wenzao, lakini vile kama serikali ambaye ni mlezi wa hivi vyombo vya habari, tumetumia muda mrefu sana kuwaonya, kuwasisitiza, na kuna wakati hata wao wakaomba radhi kwa kukosea misingi ya kitaaluma na ya kisheria. Lakini mara zote pamoja na kuomba radhi, kuahidi kubadilika na kusisitiza kwamba watafuata misingi hiyo ya taaluma, kwa kweli tumefikia hatua ya kusema tumeshindwana. Kwa hiyo uamuzi huu unatokana na mifano mbalimbali ambayo nitaitoa na nisikilize vizuri. Kwa mfano, kwenye toleo la tarehe 30 Januari ambao ni kwa wiki, kwa ile wiki ya tarehe 30 mpaka tarehe 5 Februari mwaka huu, Mwanahalisi lilichapisha habari kubwa iliyokuwa na kichwa cha habari kinachosema ufisadi ndani ya ofisi ya JPM. Lakini ukisoma ile habari inahusu shirika la elimu Kibaha. Sasa shirika la elimu Kibaha na ofisi ya JPM wapi na wapi? Sasa hiyo mnaweza mkaona kiwango cha juu sana cha sensationalism, hisia badala ya uandishi wa habari. Sasa kwenye habari hii ya ufisadi ndani ya ofisi ya JPM ambayo ilikuwa very sensational, sisi kama wazazi na walezi wa vyombo vya habari tuliwaita, wakaona udhaifu wa stori yao, wakaomba radhi kama walezi, wakaomba radhi, tukawasamehe. Miezi miwili baadaye, Aprili 17 mpaka 23, kama nilivyosema, hili ni gazeti la wiki, wakaja na habari nyingine kubwa kwenye gazeti lao ukurasa wa mbele iliyosomeka Mwakyembe, maisha yangu yapo hatarini. Mwakyembe kwamba anasema maisha yake yapo hatarini. Hii story ilikuwa ya kutunga pase, ya kutunga kwa maana ya kutunga. Waziri Mwakyembe hakuzungumza popote, iwe Dar es Salaam, iwe Dodoma au katika sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwandishi yeyote wa gazeti la Mwanahalisi wala mhariri yoyote wa gazeti la Mwanahalisi. Ilikuwa habari ya kutunga. Mwanahalisi kwa udhaifu huo mkubwa sana wa kitaaluma wa kutunga habari, wakaomba radhi kwenye gazeti lao la Mei tarehe 1 mpaka tarehe 7 Mei, wakaomba radhi kwa Mheshimiwa Mwakyembe kwa kuzusha kwamba wamefanya mahojiano naye. Na ukisoma kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti lao la hii tarehe, si tu kuomba radhi, lakini Mwanahalisi walifika hatua ya kuahidi kwamba wangechukua hatua za kinidhamu dhidi ya Mfanyakazi ambaye au mwandishi aliyoshiriki kuzusha hiyo story. Msingi wa kwanza kwenye cardinal principle ya kwanza au kanuni ya kwanza ya kwenye uandishi wa habari ni ukweli. Sasa na makinikia, kamati ya makinikia imekwama wapi na lini? Lakini pia tufahamu kwamba misingi ya majadiliano, hata ukisoma kwenye miga ambayo watu wengi wakati fulani walikuwa wanahitaji kwa mkataba wa kimataifa, msingi wa kwanza ni confidentiality. Sisi kama serikali tumesema, tulitaarifu umma mazungumzo yanaanza, tutawaeleza yakifikia makubaliano. Sasa mtu katikati ya mazungumzo yale, gazeti kuibuka kutangazia umma kwamba mazungumzo yamekwama, yamevunjika, hayaendelei, wazungu sio wameondoka, wamekwenda wapi, ni ushahidi mwingine kwamba hawa wenzetu walifikia hatua wakaacha uandishi wa habari wakaanza kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari. Sasa stori hii tuliwapa muda waisahihishe au wakanushe au waombe radhi, wakakaidi. Sasa tuendelee, tukawaacha Septemba 4 mpaka 10 kwenye toleo jingine la Mwanahalisi kulikuwa na stori yenye kichwa cha habari kinachosema mkuu wa wilaya ya Karagwe achafua kazi ya Magufuli. Ukisoma hii stori ina tuhuma nzito ambazo sisi kama serikali tungependa tupate ukweli wake tuzifanyie kazi. Nzito mno, na zinakwenda kwenye kiwango cha kumuhusisha mkuu wa wilaya na makosa ya jinai. Sasa kasoro kubwa ya gazeti la Mwanahalisi, pamoja na tuhuma hizo nzito, hawakumpa fursa huyo mkuu wa wilaya ambao wamemtuhumu ya kusikilizwa. Wakachapisha stori ya upande mmoja. Ninyi wote ni wanataaluma, mnajua cardinal principle nyingine ya uandishi wa habari ni kwamba unapotuhumu huwezi kuchapisha habari ya upande mmoja. Basi sema kwamba hata ulimtafuta ukamkosa, lakini kwa nature ya zile tuhuma ilipaswa asikilizwe. Katika toleo hilo hawakutekeleza wajibu huo wa kitaaluma. Sasa sisi kama idara, kama walezi tena, tukachukua fursa nyingine tena kuwaita Mwanahalisi, kuwaeleza kasoro yao. Huyu mtu mmemtuhumu, hamkumpa nafasi, timizeni wajibu wa kitaaluma. Mpaka tunapozungumza hivi ni matoleo mawili ya gazeti la Mwanahalisi hawajaomba radhi. Tukafika hatua sisi ya kuwasaidia, huyu bwana ni shahidi, mpaka kuwapa namba ya simu ya mkuu wa wilaya, zungumzeni naye. Hawakufanya hivyo mpaka tunapozungumza leo. Sasa hawa watu ni kwamba wameamua kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari, sio uandishi wa habari. Sasa toleo la jana ambayo ni tarehe 18 kwenda 24, wiki hii yote, pamoja na vitu vingine vingi vyenye kasoro tunarekebishana, lakini wakachapisha makala inayosema tumuombee Magufuli au Tundu Lissu. Ukiisoma hii makala imesheheni matusi, kejeli na dhihaka dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukawauliza Mwanahalisi jana, habari kama hii inayokiuka misingi ya taaluma ya habari, kwa nini imechapishwa kwenye gazeti lenu? Hoja yao tena wakatumia neno mubashara, kwamba wamechukua kwenye mitandao mubashara, ndio utetezi wao. Sasa nitaeleza baadaye kidogo na kukumbushia tena kwa wanahabari wengine, hii ni taaluma. Huwezi kuokota kitu kwenye mitandao tena ukasema mubashara umekiokota kama kilivyo, unamdhihaki mtu, unamtukana mtu, ukakiweka kwenye gazeti. Kuna tofauti ya mtandao na gazeti, na ndio maana kuna tofauti ya watoa habari wanaotoa hadithi na wanahabari. Kuna watu wengi sana vijiweni wanapiga stori nyingi, si ndio? Lakini mwanahabari ni mwanataaluma, kuna misingi lazima uifuate. Sasa kuwauliza unachapisha vipi makala iliyosheheni dhihaka na matusi ya kiwango kile?
Wanasema tu kwa sababu tumeichukua kwenye mitandao mubashara. Hiyo sio sababu, ni sababu dhaifu. Kuna stori nyingi, kuna stori walichapisha ya tume ya uchaguzi, wakasema kwamba tume ya uchaguzi imeteua wabunge wa CUF kwa mfano ambao hawapo kwenye orodha. Sisi tukatafuta tume ya uchaguzi, orodha ipo, wao wenyewe orodha wanayo, habari ya kutunga. Sasa kuna taarifa, kuna habari nyingi sana. Sisi kama idara na kama serikali kwa kweli tumetumia mbinu zetu zote kama walezi wa taaluma hii, na siku zote mimi naahidi sisi ni walezi wenu, tunarekebishana kunapokuwa na kasoro na kukumbushana wajibu wetu. Lakini inapofika hatua sasa ya kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari, nafikiri tumefika hatua mbaya. Sasa kama nilivyosema, Mwanahalisi inafungiwa kuanzia leo kwa miaka hiyo miwili. Lengo letu ni kuwasaidia labda wakatafakari kama kuna sababu tena ya kuendelea, yani wana haja ya kufanya uandishi wa habari. Kama wanayo haja au hoja ya kuendelea na uandishi wa habari, basi baada ya miaka miwili waje waombe tena usajili. Lakini hatuwezi kuruhusu chombo chochote kuvunja misingi ya nchi yetu ya heshima, kuheshimiana, maadili na vitu kama hivyo. Nchi hii imejengwa kwa muda mrefu. Babu zetu wamepigania uhuru kwa umoja wao. Baada ya uhuru, wazee wetu wameijenga nchi hii mpaka ilipofika leo. Kuna nchi nyingi sana za Afrika zina vita, si ndio? Zimejaa vurugu, na vyombo vya habari vimesaidia, vimechangia kwenye ujenzi wa mataifa hayo. Mengine yakaenda kwenye amani kama sisi, wengine wakaenda kwenye vurugu. Tanzania, nchi inayosifika kwa amani duniani, hatuwezi kuruhusu kitu kinachofanana na uandishi wa habari kituharibie taifa. Kwa hiyo wakatusalimie waendako. Sasa nikumbushe tena, nitumie fursa hii kukumbusha wanahabari wenzangu, uandishi wa habari ni taaluma kamili, ina haki zake kwa maana ya misingi ya kimaadili, lakini pia kuna wajibu ambao wanahabari wanapaswa kuufuata na kuutekeleza kama wanataaluma wengine. Msingi mkubwa wa wajibu na haki za wanahabari umeainishwa katika mkataba wa mwaka 66, unaitwa Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Kisiasa na Kiraia. Sisi kama nchi tumeridhia huu mkataba mwaka 76. Tumeuridhia mwaka 1976. Mkataba huu kwenye kifungu cha pili unaainisha haki za wanahabari kukusanya, kusambaza habari na kuhariri habari zao. Unaainisha hivyo. Na hicho kifungu kimetiliwa nguvu kwenye sheria zetu za nchi. Kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya huduma za habari imesisitiza haki ambazo wanahabari wanazo. Wana uhuru kabisa wa kuhoji serikali, wana uhuru wa kufuatilia habari za maendeleo na masuala mengine ya kijamii. Sisi kama serikali tutaendelea kuilinda haki hiyo. Lakini ukisoma kifungu cha 3 A na B, mkataba ule ambao ndo msingi sasa wa haki zote za binadamu, unaainisha kwamba vyombo vya habari pia zina wajibu. Tuna haki lakini pia tunao wajibu wa kuufuata. Moja ya mambo yaliyoainishwa kwenye kifungu hicho, vyombo vya habari havipaswi kubeba kejeli, matusi, dhihaka dhidi ya watu wengine. Lakini pia huu ni mkataba wa kimataifa, umeainisha kwamba vyombo vya habari havipaswi kuwa chanzo cha kuvunja usalama wa nchi. Sasa hatuwezi kuwa na vyombo vya habari Tanzania ambavyo vinaamua kufanya kitu kinachofanana na uandishi wa habari kuvunja misingi yetu ya utaifa. Sasa kwa misingi hiyo basi, serikali itaendelea kusimamia vyema sekta ya habari ili itoe mchango wake, na tutalinda uhuru wenu, lakini vile vile tutaendelea kuchukua hatua Wa wale wanaodhani uandishi wa habari ni kuandika chochote. Hapo ndio tatizo lilipo. Kuna watu wanadhani uandishi wa habari ni kuchomoka na peni na kalamu umeandika. Kama MwanaHalisi wanavyosema, unaandika stori ya dhihaka, kila mtu akaisoma. Kasome ile stori uangalie maneno yanayotumika dhidi ya mkuu wa nchi. Kasomeni. Unaandika kitu kinachofanana na uandishi wa habari, alafu unataka wanaharakati wajitokeze wakutetee sijui nini. Kwa hiyo mimi nawatakia kila la heri MwanaHalisi kwenye kipindi cha kutafakari, lakini vile vile jamii ijue sisi ndio tumejaribu kwa viwango vyote kama nilivyoeleza hapo kuwalea tangu Februari mwaka huu. Tunawaita, wanakiri, wanaomba radhi, hawarekebishwi. Sasa tumefika hiyo hatua.
This is the BMTV.